Anza kula namna hii kama wewe ni mgonjwa wa kisukari, utapata matokeo makubwa ndani ya wiki moja mpaka siku 30, utapata matokeo makubwa ambayo hukuwahi kutarajia. Nataka nikupe mbadala wa vyakula vitatu ambavyo ndio vyakula vikubwa tulivyovizoea. Mswahili ukimnyang'anya ugali, ukamnyang'anya wali, ukamnyang'anya vitafunwa vya ngano, labda na viazi na mihogo, unakuwa umemnyima kabisa vyakula, kwa sababu ndio vyakula ambavyo tunatarajia kula asubuhi, tunatarajia kula mchana, tunatarajia kula usiku ili kupata nguvu na kuhakikisha tunashiba vizuri. Sasa bahati mbaya ni kwamba kwa mgonjwa wa kisukari anapokula vyakula hivyo anajidunga mabomu yatakayomsababishia madhara makubwa baadaye. Manake vyakula hivyo ni sukari, ni glucose, na yeye mwili wake hauwezi kutumia sukari. Kwa hiyo kinachotokea, anaanza kuamsha mashambulizi makubwa, sukari ambayo inaenda kuua mishipa ya fahamu, anapata ganzi, anapata miguu kuchoma choma, anaharibu mishipa ya damu, anaharibu vitu vingi sana. Naongea na yule ambaye anatamani kureverse ugonjwa, sio yule ambaye kulea ugonjwa wa kisukari. Twende moja kwa moja kwenye point. Unapotaka kula ugali, naomba ufikirie nyama. Nyama kulingana na imani yako, iwe ya ng'ombe, ya mbuzi, kondoo, nyama yoyote, wanyama pori. Andaa kiwango ambacho unaweza katoshea, kama ni nusu kilo, lakini inamaanisha iwe ya kutosha, kwa sababu tunataka upate nguvu kupitia kitoweo hicho cha nyama. Sio ule kama mboga, ule kama chakula cha kushiba na kupata nguvu. Utachagua sasa unasindikiza na mrenda, maziwa au kitu gani. Nataka tu kwenye ile sahani yako ambayo inakuwa imetawala ugali, ugali uondoe, uweke nyama. Tumemalizana kwenye upande wa ugali. Kwa hiyo ukiniambia nile ugali gani, chagua nyama. Namba mbili, unapotaka kula wali, toa hilo wazo la wali, weka mayai. Mayai ambayo nakupendekezea angalau yaanzie matano na kuendelea, yakiwa sita, yakiwa saba ni sawa, yakipungua sana manne. Hapo utashiba na utapata nguvu kama utaendelea kufanya kwa mwendelezo kama ambavyo nimekushauri. Kwa kuanzia leo hatutumii wali, tunatumia mayai kama mbadala wa kushiba na kupata nguvu bila kupandisha sukari na kuupa nafasi mwili uanze kujitibu. Cha mwisho kwenye ngano na chakula kingine chochote ulichokizoea, waza samaki. Samaki au dagaa, weka wa kutosha. Kwa hiyo utashiba kwa aina hizi za vyakula nilivyokutajia. Wengi mmezoea kama mboga, lakini naomba uchukulie kama chakula cha kushiba na kupata nguvu, na usifanye kwa kutesti mitambo. Jipe angalau wiki 3. Wengi mtaanza kupata matokeo makubwa ndani ya siku 7, lakini jipe commitment angalau wiki 3 mpaka mwezi ili uanze kuona matokeo makubwa. Ukiona imekusaidia, unaweza ukaendelea na mfumo huo mpaka pale ambapo utaambiwa sukari yako iko vizuri, huhitaji dawa zozote. Kama umefaidika na utaenda kufanyia kazi, niambie hapo kwenye comment, nitaenda kufanyia kazi. Na mimi nitafurahi sana na nitafurahi kuona shuhuda yako baada ya kuanza kupata matokeo mazuri. Ganzi zinazokusumbua, uchovu unaokusumbua, hiyo hali ya kukojoa kojoa, hiyo hali ya kutumia dozi kubwa ya dawa na bado sukari haishuki, utaanza kushangaa mambo yanakuwa tofauti. Mimi ni Sam Nature. Kama umependa makala hii, share na mwingine aweze kujifunza, mtumie mgonjwa yote wa kisukari aweze kujifunza. Na kama ungependa kujifunza zaidi, follow page hii, ziko video nyingi sana kwa ajili ya changamoto ya kisukari na utatuzi wake.